Bana, mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida bana, channel hii ni kukuhabarisha matukio mbalimbali yanayo trend sana mtaani. Leo tumemtembelea mama yetu, Mama Salama. Nadhani watazamaji wengi mnamfahamu sana huyu mama. Ni mama kutendisha, ni mama wa habari zote zinazotokea mtaani, lazima hatuhabarishe. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Unaendeleaje?
Ha, inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Mbona umepoa sana?
Sio kila saa mpaka nimekaa nimetiwa ndimu hapa, kuna saa najiheshimu mwenyewe.
Ah, friji linagandisha?
Unalijua kabisa kama kompresa langu limekufa. Chaileni, yani friji halina maajabu yoyote.
Mtaa unasemaje sasa? Naona mtaa umeanza kunyooka. Mtaa umeanza kunyooka taratibu.
Mtaa unanyooka kwa sababu wahalifu wanaingia chimbo. Wameona mtaa unawashinda.
Tena.
Eh?
Lakini ni yale yale.
Ah, matukio yanaendelea ila tu wahalifu wetu wanaofanya matukio, yule bibi anayefanya matukio yasioeleweka ndio anaingia chimbo. Yaani yeye sasa hivi anavyoonekana yeye na huyo Juma wa bandia. Sasa hapo mpaka sasa hivi mimi nasema Juma wa bandia kwa sababu bado hatujahakikisha yule ni Juma kweli au ni foto ya Juma. Ehe, hicho ndo ninachokisema mimi.
Wameenda wapi tena?
Walipoenda wanapajua wenyewe, kama kapelekwa uzimuni huko, kama kapelekwa wapi wanapajua wenyewe, ila hawapo. Mimi nimekutana na Hadija jana, ananielezea, oh, mama yake mimi nitapigana. Nikamwambia wewe dada, hebu jishikilie, maana kupigana na mama yako vipi? Kupigana na mama yako wazimu. Kisheria na kibinadamu mzazi akosei, japo mama Hadija kafanya jambo kubwa sana na la kuaibisha, lakini mzazi akosei, mwanae asifikie paniki za kupitiliza. Sio kwamba hata na yeye abande wanaume za watu, ila tu alichokosea yule bibi kambanda mkwewe. Lakini ubandaji wa waume za watu uli mnadhani hata yeye mwenyewe anaona kibwana chako, kibwana chako cha wapi wewe mtoto? Bwana wako kamtrendishe kiasi hicho. Huyo bwana wa mchongo. Wewe bwana wako kabisa, bwana wako mimi sasa hivi na bwana wangu nikamtrendisha. Inamsaidia nani? Ana rangi gani? Inamsaidia nani? Huyo Juma anavyosema Juma mbaya, enzi za Juma yeye hakumuona. Au enzi za Juma kulikuwa hamna wanaume wengine, ni Juma tu ndiye alikuwa amezaliwa huo msimu.
Mapenzi yanaisha, kuna muda anaisha.
Ndio nakwambiaje, enzi zote hizo Juma alikuwa amuoni, ndio aje kumuona sasa hivi Juma kiniga.
Anamuona.
Sasa kitu gani? Aache kutrendisha vitu visivyokuwa na maana.
Kwa hiyo Mama Salama, hizi habari zimetoka kwa Hadija.
Kwa kweli mimi ndo nakutanaga naye sana na hata kwangu anakuja sana tu.
Kwamba wewe na Hadija saizi ni marafiki au maana yule mtoto naelewa matukio yake.
Urafiki naye mimi mwenyewe simuogopi. Urafiki naye sina. Ila yeye ni mtoto, mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo mambo mengi anajikutaga tu anatamaniji kunielezea kwa sababu anapenda ushauri. Kwa hiyo nilikutana naye akanielezea, nikamsikiliza. Ila bado na mimi nachekecha kwa sababu mimi ni mtu mzima, yule ni mtoto. Hizo paniki zake za kusema mamangu ananijua mziki wangu, mama yako hawezi kujua mziki wako wewe. Akufute mavi mwenyewe, akufunge mavi mwenyewe, amekuzaa mwenyewe, bado umtishie na kumjua mziki wako. Ile sio heshima, sikupenda. Hata mimi alivyonielezea hivyo sikupenda. Kama mzazi sikupenda. Ni sio tabia nzuri. Huwezi kumwambia mama yako eti anaujua mziki, ana mziki gani ule wa kumshinda mtu alomzaa? Mama akitoa nyonyo akilipiga chini tu pa, wewe tayari laana kichaa ya yeye. Sasa yeye kujikuta amenyonyeshwa na nani? Amenyonyeshwa na ndama yule au amenyonyeshwa na ng'ombe yule alomnyonyesha sio. Hebu akae afikirie, sio aongee tu maneno ya paniki ya hasira. Atafute watu wazima ambao wanapiga story na mama yake. Wamkalishe chini mama ajieleze. Labda anaweza akamwambia mwanae si labda kwa sababu ya uchawi wangu ndio maana mama kufanya hivyo. Viko vitu ambavyo vitafanya yule mama ataelewa na atamueleza ukweli.
Lakini ninashangaa kuona Mama Salama wewe na Hadija ni marafiki. Lakini umesahau kuwa ni mtu wako wa karibu saizi.
Nasema sio rafiki yangu, hebu kuwa na kuelewa.
Ni mtu wako wa karibu saizi.
Ehe.
Mtu wako wa karibu, ina maana kwamba habari zote saizi anaanza na wewe. Hauoni kuna kitu Hadija anataka kukitengeneza kupitia wewe?
Atajua mwenyewe na wazimu wake. Mtu anayemchamba mama yake mimi ataniweza? Mimi kwanza sitaki kuchamba na mtoto mdogo kama una yake makofi tu. Mimi natoa mibao mchomoko. Hayo mambo ya kusema sijui kuambiana sijui nini nini, anachezea mibao mchomoko wewe, mbona njia anaiona?
Ukiweka umeweka.
Kama alijia mlango wa wana anatokea wa mbele.
Lakini sisi sio wachonganishi, ila sisi ni watoaji tu wa taarifa. Lakini kuna interview moja tuliwahi kufanya na Hadija. Kuna kauli alisema kuwa nina kisasi sana na yule mama, anamdhalilisha sana mama yangu, alidhalilisha sana familia yetu.
Miaka hiyo, lakini miezi hiyo nadhani muda umepita kidogo. Ile kauli kidogo sisi tulimwambia yule ni sana mama yako, lazima umsamehe. Akasema hapana, nimeachana na haya mambo, ila ipo siku tu nitakuja kulipiza kisasi. Huu ukaribu wako wewe na Hadija, haujahisi kitu chochote kinaweza kuendelea hapo na kinaweza kikatokea na kikaja kuaffect wewe mwenyewe?
Ninachokijua sijawahi kumfuata kwake. Kwa hiyo hata kunichota unyayo hawezi. Yeye ndo analetaga miguu yake, mguu mosi mguu pili kwangu. Sijawahi kutoka mimi, hata nikikutana naye njiani, yeye ndo atanisimamisha. Kwanza sinaga shobo. Napenda sana najiweza kwenye kubalance shobo kama najijua wewe ni adui yangu. Kwa hiyo mimi sishobokagi naye, yeye ndo anashobokaga na mimi. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi sina shobo naye. Kwa hiyo kama unasema una kisasi na mimi, basi fresh. Mimi kawaida yangu kupokea visasi.
Sawa. Kwa hili tukio ambalo amelifanya mama yake na Hadija na kufikia hatua ya kupotea nyumbani, mnahisi kwamba ametoroka au ameenda kwenye majukumu yake ya kila siku, kwenye shughuli zake? Kwa sababu yule mama hatabiriki, unaweza kukuta ameenda kijijini huko kwenye mambo yake, kwa sababu hatujui na tuna muda mrefu sana hatujaonana naye.
Kwa mpaka sasa hivi hata huyo Hadija anavyosema kwamba mama akakimbia, mama si kafanyeje, bado kuna sintofahamu. Kwa nini sintofahamu? Haijulikani kwamba kaenda kijijini, kwa sababu sasa tayari wanabifu watamuagaje? Haijulikani kwamba katoka tu kwenye safari zake za kikawaida. Haijulikani kama bado yuko hapa Dar, labda kuna sehemu kaamua tu kujistiri hivyo.
Kwa fikra zako wewe unahisi kwamba Mama Hadija anaweza akawa yupo na Juma mpaka hivi sasa? Yaani wanaendelea naye kushiriki kimapenzi?
Huyo Juma wa Mchongo sijajua. Maana mimi mpaka sasa hivi siwezi kusema Juma, kati Juma familia yake yenyewe inakataa kwamba Juma hayupo, hajaonekana muda. Mimi mwenyewe pia kiukweli sijawahi kuonana na yule kijana muda.
Da. I say hii inakuwa ngumu sana kuweza kuamini. Sasa wewe Mama Salama unahisi na wewe sasa tunataka mtazamo wako wewe kujua Juma aliyetembea na mtu na mama yake ni Juma gani ambaye wewe mwenyewe kwa akili zako za haraka haraka tunafahamu kuwa wewe ni mtu mwenye uwezo wako, wewe ni mtu mwenye maono ya mbali sana. Wewe unaweza ukaona hapa kwamba kuna kitu kinaenda kutokea pale, sisi tusijue, sisi tupo gizani tu. Wewe tunajua utaalamu ulionao. Unahisi ni Juma gani huyu ambaye ametembea na
Niliomba mnipe nafasi nifanye uchunguzi. Katika harakati zangu za uchunguzi ndio watu wametoweka. Sijajua wamepaa, wamepita tu, wamebeba mabegi wamepita, sijajua.
Ndio.
Hapo ndipo pale panaponichanganya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ila kama yupo kweli, jibu nitawapa.
Utatupatia. Basi mtazamaji, sisi bana tutaendelea kufuatilia tumjue huyo Juma aliyewagonganisha mtu na mama yake, aliyetembea na mtu na mama yake ni Juma gani? Ni Juma kweli huyu tunemfahamu sisi au ni Juma yupi? Mama Salama, kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa, unawaambia nini sasa?
Nawaambia mengi, na washauri mengi. Hasa kama Mama Hadija anatukwaza sana na matukio yake, na yeye ndo ana trend sana na matukio yasiyoeleweka. Msiige tabia zake. Yaani tabia za yule mama sio za kuigwa, wala hazielimishi bali zinapotosha.
Bana, nadhani huyo mama mnamfahamu ambaye anamsemea ni Mama Hadija, na nadhani tabia zake kwa watazamaji wengi mnazifahamu tabia zake. Tafadhali hata mimi nawasihi msiige. Panapo majaliwa tutamtafuta na tutawajuza nini kinaendelea juu yake. Asante.